Kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanadada kutokea kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia The African Princess Nandy, mke halali kabisa ya Billnass Bilnenga Mafioso. Sasa kuna baadhi ya watu tayari wameweza kumtakia heri ya kuzaliwa ama kumtumia message ya furaha, message ambayo imekuwa ina maneno mazuri ya kumtakia kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Nandy. Lakini pia kwa Billnass naye hajawa nyuma ama hajajiweka nyuma kabisa katika jambo kama hili la kumtakia mke wake heri ya kumbukizi ya kuzaliwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Billnass kwanza aliposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na mke wake wakiwa katika pozi fulani hivi, pozi nzuri kabisa wakiwa na mtoto wao pembeni. Then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: heri ya siku ya mfano wa siku ya kuzaliwa, rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa moyo wangu, damu na kuta zake, amri jeshi mkuu wa furaha na tabasamu langu kila siku, gavana wa benki kuu inayohifadhi siri zangu, jaji mkuu wa mahakama ya madhaifu na mapungufu yangu, mkurugenzi mtendaji katika kiwanda cha kunifyatulia watoto, Israeli mtoa roho za maeksi wangu. Akaweka na vimoji vya kucheka. Kiukweli nina mengi ya kusema leo hii katika siku yako muhimu, lakini nashindwa sababu mzani wa upendo wangu kwako unanielemea kiasi cha kusababisha moyo kushindwa kufanya kazi yake kama kawaida. Nakupenda sana mke wangu. Akaweka na vimoji vya ukopa. Happy birthday official Nandy, akamtagi Nandela pale. Sasa huu ni ujumbe ambao Billnass aliweza kuuandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa mke wake The African Princess Nandy. Na kama unavyoona Billnass ameandika mengi sana na kusema Nandy yeye ndo Israeli mtoa roho za maeksi wake. Kiukweli ana mengi ya kusema, lakini leo ameshindwa kuzungumza sababu mzani wa upendo ambao anaopatiwa wanasema unamwelemea kiasi cha kusababisha moyo kushindwa kufanya kazi yake kama kawaida. Sasa unaambiwa kwamba Billnass upendo ambao anapatiwa na Nandy unaonekana ni umeweza kumwelemea mpaka kufikia hatua ya moyo wake kushindwa kufanya kazi kawaida. Kwa mujibu wa Billnass mwenyewe anasema kwamba upendo ambao anaopatiwa na Nandy ni upendo ambao hajawahi kuuona sehemu yoyote. Sasa atuelewe ni upendo ambao kiasi gani ambao Nandy ameamua kumpa sasa hivi Billnass na kuonyesha, ndio maana kumekuwa na kauli nyingi sana Billnass akizungumza kuhusiana na mwanadada huyu. Mbali na ujumbe ambao Billnass ameweza kuandika kwenda kwa mpenzi wake Nandy the African Princess, ukipita pia kwenye ukurasa wa Nandy unaweza kukutana na video clip ambayo Billnass alikuwa ikisikika sauti yake akiwa anamzungumzia The African Princess, vile ambavyo anampenda, vile ambavyo wanafanya mengi sana. Na hii ni moja ya video clip ambayo Nandy aliweza kuipost, na hii ni moja ya sauti ya Billnass. Twende tukaisikize hii hapa.
Amezaliwa mke wangu, roho yangu, kipenzi changu, mama wa watoto wangu. Umenipa heshima kuwa baba, umenipa heshima kuwa mume. Nakupenda sana mke wangu, roho yangu, rafiki, swaiba wangu, mfanya biashara mwenzangu, mshauri wangu, mbea mwenzangu. Yani tuna mengi sana. Nakupenda sana my PYG, pretty young girl. I will always be there.
Sasa hayo ndo Billnass aliweza kumwandikia The African Princess ama kumwambia The African Princess. Lakini mbali na hivyo, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao kutokana na kile ambacho Billnass aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wa kwanza kutoa comment alikuwa ni Nandy yeye mwenyewe. Aliandika, mume wangu jamani, mimi nakupenda sana, asante kwa kila kitu Billnass. Nilimwona pia Linex alipita pale na kutoa comment yake akasema happy birthday usingizi wa bwana Nenga, akamtagi Nandy. Lakini pia niliona mdau mwingine alipita na kusema kwamba sema mwanangu Nenga una mke mzuri, uongo dhambi, akaweka kimoji cha makopa. Lakini pia nilimwona huyu mwingine alipita na kusema bwana Wile, haya maneno ni noma, akaweka kimoji cha kusalenda kwamba Haya maneno ambayo Billnass ameandika ni maneno mazito kidogo ukiyasoma na ukiyatafakari, na ndio maana huyu mmoja ya shabiki alipita na kunyosha mikono kutokana na kile ambacho Billnass ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nilimwona Petimani alipita na kusema happy birthday PYG, more money, sijakuzoea hivi, usiache kitu, akaweka kimoji cha kucheka official Nandy. Lakini pia nilimwona Chris Kilwa naye alipita na kuandika we, leo tumesoma jinsi ya kuposti birthday message. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment za maraia ambao walipita kwenye ukurasa wa Billnass kuweza kutoa comment zao kutokana na kile ambacho Billnass aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Billnass aliandika hivi: heri ya siku ya mfano na siku ya kuzaliwa, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa moyo wangu, damu na kuta zake, amiri jeshi mkuu wa furaha na tabasamu langu la kila siku, gavana wa Benki Kuu inayohifadhi siri zangu, jaji mkuu mahakama ya madhaifu na mapungufu yangu, mkurugenzi mtendaji katika kiwanda kinachofyatua watoto, kunifyatulia watoto, Israeli mtoa roho za maeksi wangu. Kiukweli nina mengi ya kusema leo hii katika siku yako muhimu, lakini nashindwa sababu mzani wa upendo wangu kwako umenielemea kiasi cha kusababisha moyo kushindwa kufanya kazi yake kama kawaida. Nakupenda sana mke wangu. Akiweka vimoji vya makopa na kusema happy birthday Nandy. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao umewafanya watu wengi kutoa comment, watu wengi kuweza kuzungumza vitu vingi, kwa sababu maneno ambayo ameandika Billnass hapa, kwa jinsi ambavyo tunavyomtazama Billnass, unahisi kusema kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa amemwandikia kwa namna moja ama nyingine, ila kutokana na upendo ambao anaopatiwa na Nandy, huenda haya maneno yakawa yametoka katika moyo wake kabisa, kwenye uvungu wa moyo wake. Unalipi la kuniambia kutokana na kile ambacho Billnass amekiandika kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya mpenzi wake ama mke wake ama mama watoto wake? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, uko kote tunapatikana kama BONA VVIP Sun King of Voice. Siku hizi wananiita mwanasheria huko kitaani kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow, mambo yawe bumper to bumper. Niite shemeji wa Nandy, Vida Mswazi. Good day.